Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Akiwa ni Paul
Vumbua TV.
Mkai mkale wa dimba.
Musa Kawambwa key player. Mbona kama mmelala hivi?
George Job underscore GJ.
Mimi ni kocha mchezaji Maulidi Baraka wa Kitenge nikisukumiza gozi la ng'ombe dimbani nikiwa na mchambuzi nguli kabisa Edo Kumwembe. Wote hawa watasikika kunako Sports Arena, lakini vile vile DJ wetu, DJ wa kazi ni DJ Chokoleti, yeye ndio anasimama kunako 1 na 2 hivi leo.
Chocolate.
Makubwa kunako Sports Arena ya Wasafi FM ni
Morrison aendelea kuivuruga Yanga Afrika, aibuka na kudai hana mkataba wowote na Yanga baada ya huu wa sasa kumalizika mwezi ujao. Je, ukweli ni upi kuhusiana na suala la nyota huyu? Uongozi umelazimika kutoa taarifa juu ya hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezaji huyo.
lakini wadhamini pia wa Young African GSM pia wamefunguka mengi kuhusiana na nyota huyo Morrison. Yote haya utayasikia kunako Sports Arena ya Wasafi FM hapa hapa.
Kabisa. Mbali na hilo, tutaiangazia ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, vigogo wa soka la Bongo Simba na Yanga kibaruani hivi leo ni katika miji ya Dar es Salaam pamoja na Mbeya. Tutaangazia michezo hiyo pamoja na michezo mingine ambayo inapigwa hivi leo. Baada ya kupata ushindi katika mechi yake ya kwanza akiwa kama kocha wa Mbao FC, kocha Minziro afunguka na kueleza matumaini yake ya kuibakisha timu hiyo kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tutaiangazia michezo mingine ambayo imepigwa hiyo jana, jahazi la Singida United wanaojiita Simba wa bonde la Ufa likiendelea kuzama.
Na siku zama tu likiendelea kuporomoka katika shimo refu la kuelekea daraja la kwanza Tanzania bara. Na kona ya mzee wa Kudere pia itakuwepo, atakuja hapa mahali Mzingizi aka Linga Langala, utamsikia hapa hapa, lakini bila kusahau medani ya kimataifa.
Ni kweli yapo mengi. Kumekucha huko London, inaripotiwa kuwa David Luiz ameingia mkataba wa mwaka mmoja ndani ya Arsenal. Ni chaguo la Arteta. Je, amefanya maamuzi sahihi? Kuna room ya kuimprove kwa Luiz au ndio kufikia ukingoni kwa karia yake? Yote hayo utayasikia kwa uzuri kabisa. Na huko Hispania, Barcelona warudi kileleni katika msimamo wa La Liga. Happy birthday Lionel Messi, kiwango chake kimeshuka ama kinazidi kupanda? Performance iliyoonyeshwa na Arthur Melo ni kweli anastahili kuuzwa kwa dau la paundi milioni 72 kwenda Juve. Yote ya msikilizaji tutayamulika kwa uzuri kabisa. Na kwingineko, Willian na Pedro wasaini mikataba mifupi ndani ya Chelsea kumalizia msimu huu. Ni busara kuwaacha wote wawili kwa wakati mmoja. Baada ya Chelsea tutarajie kuona katika klabu gani huko barani Ulaya. Na kwingineko, David De Gea ni golikipa bora sana duniani na Henderson itabidi asubiri kidogo. Ni maneno ya kocha kijana Ole Gunnar Solskjaer.
Ala, anasema David De Gea.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.